Ni wazi kabisa Esma Platnumz sasa hivi anapitia wakati mgumu sana baada ya aliyekuwa mpenzi wake wa zamani Petit Man kupata mpenzi mpya. Petit Man sasa hivi kuna vijembe pamoja na vitu mbalimbali ambavyo amekuwa akifanya na watu wengi wanahisi kwamba lengo lake ni moja tu, kumuumiza Esma. Sasa kuna kauli ambayo watu wanaiongea sana Instagram sasa hivi, wanasema kwamba familia ya Diamond Platnumz ina mkosi mkubwa sana, na huo mkosi ni kuto kudumu au kutokukaa kwa muda mrefu katika mahusiano ya kimapenzi na wenza wao. Na mtu aliyewezea sana ni mama mzazi Diamond Platnumz. Katika wote, mama Diamond Platnumz peke yake mule ndani ndiye amekaa na amedumu sana na mpenzi wake. Of course tunajua Uncle Shamte pamoja na mama Diamond Platnumz mahusiano yalianza toka 2017 kwa hadharani, lakini inasemekana ilianza kabla hata mwaka 2017 walikuwa tayari wameanza mahusiano, lakini hadharani walianza kuonekana 2017 mpaka sasa hivi wako pamoja, ni zaidi ya miaka 5 mama Diamond Platnumz na Uncle Shamte wako pamoja bila kuachana. Lakini ukija kwa upande wa watoto, kuna Queen Darleen, kuna Diamond Platnumz, kuna Esma Platnumz, wote hawajadumu kabisa katika mahusiano yao kimapenzi. Diamond Platnumz kila kukicha anaachana na wanawake wake, lakini pia upande wa Queen Darleen alifunga ndoa na ilikuwa ni nzuri kabisa, kila mtu aliipenda, lakini baada ya miaka miwili tu Queen Darleen pamoja na mpenzi wake ambaye anafahamika kwa jina la Isiaka, inasemekana sasa hivi hawako pamoja na Isiaka amerudi kuwa bi mkubwa. Hii inaleta watu wengi kujiuliza kuna nini ndani ya familia ya Diamond Platnumz. Lakini ukiachana na sakata la Queen Darleen pamoja na Isiaka, tunakuja kwa Esma. Esma alifunga ndoa mwaka 2020. 2021 Esma hayupo tena katika ndoa, na hii ndio imeleta maswali mengi sana, kwa nini Esma hadumu katika ndoa? Huenda kuna jambo ambalo lipo ndani ya familia yao. Hayo ndio maneno ambayo watu wengi wanaongea kupitia Instagram. Sasa kupitia ukurasa wa Official Petit Man amekuwa akiposti picha mbalimbali kuanzia wiki iliyopita, ikimuonesha kwamba yeye na mtoto wake wamepata mtoto mwingine, na hizo picha zilianza kupostiwa kutoka mke wake alipokuwa hospitali, na Petit Man akaposti picha mbalimbali akaelezea namna gani ambavyo anampenda huyu mwanamke, amembadilisha maisha, lakini pia alielezea sifa nyingi sana ambazo huyu mwanamke anazo. Lakini leo pia Petit Man ameposti picha moja, na hii picha ndio imekuja kuzua gumzo kubwa sana kwamba kitendo alichokifanya Petit Man leo ameilenga familia ya Diamond Platnumz. Mwanzoni kabisa asubuhi ameposti hii picha ya huyu mwanamke ambaye ni mpenzi wake, ni picha tatu unazislide, ni picha nzuri kabisa, mwanamke amependeza, ni mrembo. Hapa chini kuna shabiki ambaye alicomment, alisema Official Petit Man, sijui ulichelewa wapi jamani, huyu ndiye mwanamke ambaye ulifaa kuwa naye toka kipindi cha muda mrefu. Na hapa chini Petit Man akajibu, yani mimi mwenyewe ninajipigia kila makofi, ninajipigia makofi kila muda nikiingia chumbani, ninajipigia makofi jinsi na namna ambavyo huyu mwanamke alivyo mzuri, kwamba Petit Man anajisikia proud sana na anajiona fahari kuwa na huyu mwanamke. Lakini pale kuna shabiki mmoja ameweza kuandika comment ambayo inamhusu Esma Platnumz. Amesema, ninakujua vizuri Petit Man, wewe upo na huyu mwanamke kimwili, lakini kiakili bado upo kwa Esma Platnumz, kwamba bado unampenda Esma Platnumz. Na hadharani kabisa Petit Man amemkataa Esma Platnumz na amesema kwamba si kweli, kwamba hamuwazi na hana mpango tena kurudi kwa Esma Platnumz, kwa sasa hivi ame move on. Lakini tunajua kabisa kwamba Esma Platnumz huenda amemisi sana Petit Man, lakini kwa Petit Man amesema ni kitu ambacho hakiwezekani sasa hivi kumwazia au kurudi kwa Esma Platnumz, ni vitu ambavyo haviwezekani kabisa. Sasa hii imeleta Mjadala mrefu sana chini ya hizo comments. Kuna mwingine akasema kwamba ni kweli umekuwa na huyu mwanamke mzuri, lakini kwenye mambo ya starehe na kila kitu sahau kabisa. Of course tunafahamu namna ambavyo familia ya Diamond Platnumz inakuwa ina bata mbalimbali, ina starehe mbalimbali, kila siku party na nini. Ndio shabiki amemwambia hapa Petit Man kwamba vitu kama hivyo asahau kabisa, kwa sababu kwa huyu mwanamke itakuwa ni vigumu kushuhudia vitu kama hivyo. Na hapa Petit Man amesema mimi nimeanza bata kabla sijamjua Esma Platnumz, kwamba ni mtu ambaye alikuwa ni mtu wa bata muda mrefu kabisa. Sasa haya maneno yote Esma Platnumz huenda akawa anayaona, maneno yote Esma Platnumz huenda akawa anayasikia. Unahisi atakuwa na hali gani baada ya kuona kwamba aliyekuwa mpenzi wake anatamka maneno kama haya? Na familia Diamond Platnumz nzima haitojisikia vizuri, kwa sababu hawa wote ni watu ambao wamepata mtoto mmoja. Esma pamoja na Official Petit Man wana mtoto mmoja ambaye kwa sasa hivi inasemekana kwamba Petit Man anapata wakati mgumu sana kuonana na huyu mtoto. Imekuwa ni shida sana, Esma anambania sana kuonana na mtoto wake. Sasa hayo yote huenda ndio Petit Man anafanya kama analipiza kwa familia ya Diamond Platnumz, ambapo wote kuna Esma Platnumz na familia nzima ya Diamond Platnumz. Unahisi kwa majibu ambayo Petit Man anawajibu mashabiki zake kwamba hajutii kuachana na Esma, lakini pia ukiachana tu na kuto kujutia, lakini pia hana wazo lolote la kurudi kwa Esma. Na unahisi kweli huyu mwanamke amemshinda kila sifa aliyokuwa nayo Esma Platnumz? Basi hapo chini ni kuombe uweze ukaandika comment yako. Unamshauri nini Petit Man? Unamshauri nini Esma Platnumz? Na kweli kama umemkubali huyu mwanamke wa Petit Man, hapo chini ni kuombe uweze kuandika comment yako yoyote, na usisahau kusubscribe na kuminya alama kengele. Mtangazaji wako naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari mbalimbali za kila siku. Nikushukuru na nikutakie siku njema.